Kuna wengine vizee pia wana maneno ya uhuni. Tunasema hivyo, tunamkuta kizee ana maneno ya uhuni, mzee. Unamkuta kwenye maskani pale anazungumza na vijana, mara unamwona kanipe dada yako uone kama sitomweza, pamoja na kwamba meno sina, kanipe dada yako. Muhuni mmoja we. We mzee lakini muhuni. Ukapewa dada yake oni. Wazee kama hawa waogopeni sana. Shaibu zani, wazee wazinifu. Katika watu ambao wataingia motoni hawa pasi na hisabu. Mzee mzinifu Mwenyezi Mungu hampendi. Mzee mzinifu ndio unakuta wengine washazeeka, basi hepu hepu ile zinaa hapati kufanya, anajiweka kungwi. Kungwi. Hamna makungwi humu? Msije mkawa kungu manga tu. Kungu. Kungu, maana sio kungwi, kungu. Haondoki kwenye shughuli ya watu wiki nzima yupo. Mimi nitalala hapa ukumbini. Pata kidume waambia, mzee ondoka kwa heshima yako na kustahi, ondoka. Toka na bakora mzee na kuheshimu, we ni mzee wa watu. Kwanza unampa nasaha usitoke na bakora kwanza, maana ni mzee wa watu. Mama, asalamu alaykum wa alaykum salam, nakuomba nenda nyumbani. Rudi nyumbani, nakuomba kwa heshima ya. Maana yake mie nimekuja kumfunza mtoto. Umekuja kumfunza nani mama? Ondoka, hakuna asiyejua hapa. Ndio unatakiwa uijue ndoa bwana. Kabisa uijue ndoa. Kuna jamaa mmoja alioa lakini ikabidi kwake yeye hatari. Kakaa naye wiki nzima. Ikabidi ndo hayo mambo ya kuja kungwi hao. Wakati mwingine huwa kama yana faida kidogo, wakati mwingine Na kwa nini yaonekane yana faida? Kwa sababu watu hawakufundishwa. Lakini hayana faida yoyote kama watu watafundishwa mapema. Kijana anafundishwa mapema wa kiume na anapewa tahadhari ya kwamba asiendee machafu. Mtu unampa silaha lakini unaambia usipige kwanza mpaka utakaporuhusiwa. Ndio. Leo vijana ambao kufundishwa haya mambo ya ndoa, sema kijana ukimfundisha mapema mara anakwenda kuchupia watoto wa watu. Kama mwadilifu akifundishwa mapema vizuri, unamwambia na Mwenyezi Mungu kakataza kutumia chombo hichi pasi na haki. Mnakijua chombo chenyewe? Mnafikiri speedboat au? Speedboat. Wanawake huko mnavijua vyombo? Marufuku kutumia vyombo pasi na ruhusa. Anafundishwa mtoto wa kike, anafundishwa mtoto wa kiume kwa maadili. Na hayo anafundishwa pale inapokuwa tayari watu, sio watu tena tayari mnahesabu makabati tu, makabati mangapi atakuwa, alafu mpeleke vizee wakakere watu na wengine vijana wahuni. Kuolewa hataki kungwi. Tabia ya kungwi, wengine hawataki kuolewa, mapashu, makumba uhenga, kazi yao matusi tu hao. Akikaa kidogo kile kile anaimba kiberenge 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 cha nani? Matusi tu basi. Hataki mume, ye kazi yake tena. Wengine wamefanya kama kodi, wakakodiwe hasa. Kungu, anaitwa kungu wa kukodiwa. Tena pale akamfundishia alokuwemo na alokuwa hayamo. Leo sijui utauchukua hivi, utaupeleka, si mpira, mshauelewa. Utaupeleka hivi, ukaenda nao hivi, unakwenda hivi, utakwenda nako kule, utafanya hivi, utafanya hivi. Mengine hata hayamo. Mtoto anakuja kuyafanya na haribu mambo. Lakini mtoto wa kiume anaekwa bwana, mwanamke anatakiwa haya, afanywe haya, aelezwe haya, afanywe ya haki. Zungumza naye maneno mazuri. Mwanamke maisha yote ni mtu wa kusifiwa. Uwe na nafasi mwanamme ya kumsifu mkeo. Wewe unamlaumu tu, umetia chumvi nyingi. Haya, kesho kapika hichi. Kiwangu bwana. Maana tuseme kuna watu hawana fadhila, hawana shukurani, Hawamshukuru Mungu, atamshukuru mkewe? Unafikiri hawake hawastahili kushukuriwa? Mwanamke anastahiki ashukuriwe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tansaul fadhila bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Kila mmoja kamfadhilisha mwenziwe bwana, na kila mmoja kapewa fadhila na mwenziwe akafadhilika kwa fadhila alizopewa. Kapika chakula kitamu, msifu. Sema bwana, chakula kitamu mke wangu, mashaallah, Mungu akubariki. Utamsikia jibu na yeye, na inshallah Mungu akubariki. Raha ndani ya nyumba, dua tu zinakwenda. Lakini ninajuta chakula changu kama hivi mwenyewe bwana, nani michumvi hii bwana, sijui nani na nini. Tunapata historia mambo chungu mzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake hakuweza kuweka aibu kwenye chakula. Maaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira anasema amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema hajapatapo kuweka aibu taamu katu, katika chakula hajawahi kuweka aibu hata siku moja, hata mara moja hajawahi kuweka aibu. Maaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam taamu qattu in yasha aklahu, akitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kile chakula atakula. Wa in yasha tarku, lakini wa in karhahu tarku, na kama vile vile kama atakichukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarku, anakiacha. Bas, akikichukia tarkahu, anakiacha, hakitaki. In yashaa aklahu, akitaka anakula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hicho chakula. Wa in karahahu tarkahu, na kama atakichukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile chakula anakiacha. Hatia aibu, hamwambii umepika machumvi, umepika. Na yeye alikuwa akipikiwa, na alikuwa anasema, anasifu baadhi ya wake zake walikuwa na sifa ya kupika. Kila mke wakati mwingine huwa sifa yake nyingine inakuja juu zaidi kuliko nyingine. Na ndo raha ya kuoa wake wengi. Shekhe, una mke wako mmoja tu, umetiliwa chumvi hapa, nenda kwengine itazimuliwa hiyo chumvi. Pengine hali yake ya ujauzito yeye kaona ikolee. Usimpigie kelele, tumetia machumvi. Taratibu, mke wangu shashiba, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Si haba, nimeshiba. Basi unatoka taratibu, unakwenda kwa mwingine, hali yake pengine afadhali, kakupikia chakula murua safi. Sio mwenzio anavonipa vyakula vitamu kule, hey. Unakwenda kuropokwa kule, unaanza ugomvi sasa. Ndio wengine hawajui kukaa na wake wengi eti. Halafu kiasi wanawake walaumu. Wakati mwingine tunakulaumuni, wakati mwingine tunawalaumu hawa wanaume. Kuna wanaume hawajui kukaa na wake wengi. Kazi yao kukushanya wanawake tu. Kukaa na wake wengi hawana busara nao. Anachofanywa huku anataka lazima akakisifie kule. Mkumbushe tu, mke wangu bwana, fanya hivi, fanya hivi. Haya ndio maisha makusudio. Na tunahitaji ndoa makusudi kwa sababu ndani ya ndoa ndo kunako maisha makusudio. Ikitengenea ndoa, swala vile vile nayo itatengenea. Japo kama unaambiwa ikitengenea swala, amali zote zinatengenea, Lakini itatengeneaje swala kama ndoa haijatengenea? Tuulizane. Wewe mwenye ndoa, swala yako itengenee vipi ndoa isitengenee? Kwa hiyo kama itatengenea swala na ndoa itengenee, ndo maana yake. Na kama itatengenea ndoa vile vile na swala vile vile, inaonekana swala yako nzuri, ndio maana ndoa ikatengenea. Kwa hiyo mambo yanakuwa yako hivi. Swala ikiharibika, huna pengine popote utakapotengeneza. Hata kama ndoa iko safi, lakini swala imeharibika na ndoa itaharibika. Swala ikiharibika na ndoa inaharibika. Sasa leo namkuta mtu haswali, ndoa itakuwa ipo? Haswali kabisa, na mtu anaishi naye miaka 10, 15, mkewe haswali. Swala ishaharibika, ndoa itatengenea? Ndoa nayo itaharibika. Kwa hiyo si busara kwamba mtu anaishi hataki ibada ya swala. Si busara, wala si katika maisha ambayo tunayasema kwamba yana salama.
Jamani, kulikuwa kuna viumbe wengi Mungu hajachagua. Tumsikilize Allah katika Surat Al-Hajj aya za mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu anasema, anatuambia wajahidu fillahi haqa jihadihi huwa jitabakum, ipiganieni dini yangu, piganieni dini yangu kiupasavyo mnavyoweza. Tujiulize, tunavyoweza ndo vipi? Hivi kucheza mpira ndo mwisho wa kuipigania dini ya Mungu? Watu wakafanya mambo ya kiajabu ajabu. Wajahidu fillahi haqa jihadi huwa jitabakum, ipiganieni dini yangu mwisho mnavyoweza. Mwenyezi Mungu anasema huwa jitabakum, yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua. Umechaguliwa wewe na mimi kwa ajili ya ibada. Wewe unakwenda kuchagua mengine, yule aliyokuchagua pia umemsahau. Tuwatizame watu wa kidunia tu, watakapowasahau wale waliomchagua, mnasemaje? Mtampa tena akija? Mtampa? Na kakusahauni, hakuleteni chochote, mmempa, yuko juu, basi anapita na gari lake, akirudi mara anasema sasa hapa nahama mtaa huu. Na ndio wana kawaida, mwingine yuko kwenye jimbo hapa lakini anaishi Dar es Salaam. Watu wanabaki, siku hizi bwana mheshimiwa wetu anaishi Dar es Salaam. Tahumpati bwana. Mtaa gani? Mitaa ile ya wakubwa Sinza huko. Yuko Msasani huko. Na ukenda Msasani utaijua ipi nyumba yake? Hata ukiambiwa iko mtaa pahala fulani na hapa fulani, hata ukenda utamkuta. Alafu wakati wa kampeni au wakati wa nini anajipenyeza taratibu. Hamjambo, watu wanaanza mtu huyo. Hamjambo. Watu wanaitikia hatujambo. Wanaitikia kwa chini, hatujambo. Akiona kimya anasema basi najua cha kukifanya. Anamtafuta mtu mmoja pale maarufu. Bwana, washankataa, nishawaona na washaniona kama nimewapiga changa la macho. Sasa piga mivao ya kanga hao. Wanawake piga mivao ya kanga 5,000 5,000. Pigwa mivao ya kanga 5,000 5,000. Cha cha cha, inatembea tu mivao ya kanga. 5,000 5,000. Alafu anakaa kiasi ya wiki na wanaume piga 10,000 10,000 hao. Wafate msikitini sasa. Watu wanafuata msikitini, ukitoka unaambiwa unamjua alokupa nani? Mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Ah, simjui. Nani? Mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Kila anatoka anaambiwa mheshimiwa huyo. Unamjua alokupa? Ah, simjui. Nani? Mheshimiwa huyo. Siku ya pili, amjambo, watu wanaripuka. Hatujambo. Fanya mchezo nini wewe? Washapata hujambo. Walikuwa wanaumwa. Hatujambo. Wengine wanataka kutoka upepo. Fanya mchezo ni. Fanya masikhara we. Anasema naye anajichekesha pale. Sasa hamjambo kweli. Salamu zangu mmezipata? Tumezipata. Watu wa dunia mchezo. Mtanipa. Wengine hutamani kwenda kwa kichwa. Sasa tutakupa. Usiwe na wasiwasi baba. Hapa kwenu, hapa kwako, mpaka wake wa watu wanasema sie wako, usiwe na wasiwasi. Na mume yuko pale pale na ajichekesha. Haya masikhara nini wewe? Je, Mungu je? Je, Mungu je aliyotuchagua? Tukimfanyia maskhara na yeye atatununia, na akinuna Mwenyezi Mungu tena yeye ni mwepesi wa kufurahishwa, wala hata kimvaa kanga yeye. Yeye ni mwepesi tu, ukiamua tu kurudi tu. Ukisema sasa mimi narudi, basi Mwenyezi Mungu hapo hapo tayari kashakubali, kashapokea. Hana nongwa za kuendelea, kwa sababu yeye ni mwenye subra. Kama angelikuwa ana nongwa asingetupokea wengi, tungekuwa na mashaka. Huwa jitabakum, Mwenyezi Mungu asema nimekuchagueni. Kulikuwa kuna viumbe tele, kuna simba, kuna nani, kuna nani, katuchagua sisi wanadamu.
Wama jaala alaikum fi dini min haraj, nilichokuchagulieni nimekupeni dini na sijajalia dini ndani yake ikawa ina uzito, ni nyepesi nimekuleteni. Leo watu wanaona timu za mpira ndo nyepesi kuliko dini. Leo watu wanaona mazogozogo, harakati za mbalimbali zilizokuwa hazifai wanaona ndo nyepesi kuliko dini. Maisha salama tunayataka. Mwenyezi Mungu ametuchagulia maisha salama, maisha ambayo hayana dothari, maisha ya kuishi katika mazingira ya dini na ibada. Na kama hatukuishi hivyo, Mwenyezi Mungu anasema hakubali, lazima tutakuwa sisi tunamchokoza na tunatangaza vita. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe. Tuko tayari, tutabadilika, tutaacha maskani za upuuzi na vikundi visivyokuwa na maana. Kina mama mtakubali hasa kujihifadhi kweli kweli kwa ajili ya Allah, mkavaa hijabu. Wanaume kweli kweli tutajitayarisha, tuache mavazi ya kipuuzi. Sasa hivi unamkuta kijana anapiga kanzu, piga kofia yake, au anapiga kilemba chake, maana nikisema hivyo maana anavaa kilemba chake na kanzu yake nzuri kabisa. Huwezi kila wakati basi, lakini kuna wakati lazima unajua sasa hivi nakwenda zangu msikitini, eka mavazi mazuri. Na kwa nini usiweze kila wakati? Na wenzetu walikuwa kila wakati wako katika mfumo, kila wakati uko kwenye mfumo. Tuache mavazi ya kihuni. Utamkuta kijana kavaa bangili, wewe unavaa bangili, dada yako avae nini? Hata kama itakuwa ya mpira, haitakiwi kijana kuvaa bangili. Mwanamke vaa vizuri. Leo unakwenda kuvaa modo na unampenda mwanamume ana modo. Siku hizi kuna wanaume vibasmati na wanatakiwa eti mwanamke basmati ndo anapendwa, na wanawake wameruka sasa, wana ujanja, nampenda yule kibasmati, yule mwanamume kibasmati yule. Kwa hivyo yule jamaa anakuwa mwembamba, yule ndo anopendwa siku hizi na wanawake. Sikwambieni kwamba ndo mkapendwe huko au ndo nyie mkawapenda, ndo tunakwambieni hizo habari. Sasa hivi imekuja wanaume wembamba wanaitwa nao vibasmati, wanasema mwanamume nampenda wewe mwembamba, yani mwembamba. Ndio wengine hujishughulisha na mazoezi apate akonde apendwe. Unataka kula, unataka kukonda? Na wanawake wengine hula biskuti. Akala biskuti anaitwa diet, eti anafanya diet. Kwa nini hataki kuwa mnene apate apendwe? Na wengine usingizia katika kulala kwao wakati mwingine mara nyingi sana, kwa sababu wanawake mara nyingi sana baadhi yao tumewagundua wengi wao swalatul fajiri hawaswali. Swalatul fajiri. Tumewatembelea baadhi ya wanawake tukamwambia, kwa nini mnakuwa wazito wenyewe kuswali swalatul fajiri? Wanasema ustazi, si mtihani uliopewa si kama nyie. Hai, tuna matiti makubwa, kuinuka alfajiri hatuwezi. Ah! Ndio sababu hizo. Hizo ndio sababu za kumwambia Mungu. Kweli? Haka na hayo matiti yako utizame kama hutotoa ngoweko na matiti yako ukenda motoni. Si sababu hiyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuafikishe. Vijana tuwe rasmi, mpango wa kukata nywele kama mkato wa Firauni haupo. Wengine wamekata nywele kama Firauni. Wewe jifananize na watu wema bwana, utakuwa mwema. Hakuna muda wa kupoteza kucheza bao makarata, hakuna. Lazima sasa hivi tuvunje maisha ambayo yalikuwa sio makusudio, tuingie ndani ya maisha makusudio. Tuone kama miji haijabadilika, kama Mwenyezi Mungu hajatupenda. Tuone Mwenyezi Mungu haleti mvua kwa msimu, hakuna msimu wa mvua bwana. Mwenyezi Mungu anasema mkikubali, mkitubia kikweli kweli, wayumdidukum bi amwali wa banin, hata teremsha mali itateremshwa sasa inamiminwa na watoto. Kwani sisi riziki zetu ziko wapi? Huko inakonyesha mvua, inakotoka mvua ndo ziliko riziki zetu. Wa fi samai rizqikum, na kwenye mbingu ndo kunako riziki zenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe riziki.